Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba na mechi na Azam, lakini mimi bado naamini Azam hana ubora wa kumzuia Simba hii.
Hapo hapo. Hii kauli kwamba
Mimi naamini Azam hana ubora wa kuizuia Simba hii.
Bana, acha masiala Dossa bana.
Trust me.
Kapoteza mnyama Simba unajua.
Yes. Kapoteza ilikuwa ni Simba kina Chasambi. Kapoteza ilikuwa Simba kina Chincha Ziaua. Kina yule mshambuliaji mrefu nani? Mukwala.
Mukwala.
Kapoteza na kina yule Mutale. Simba sasa hivi Brazil na Clatous Chota Chama. Singano.
Kwa umuoni Azam namna ambavyo Florent Ibenge akiwa anakinua kikosi chake akichukua alama tatu mbele ya Simba Sports Club.
Simba licha ya ubora aliokuwa nao, lakini bado ari na mhukuma anaenda kushinda mechi dhidi ya Azam. Licha ya ari aliyokuwa nayo, bado mpango mkakati wa Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa. Bado mpango mkakati wa Simba msimu huu ni kufuta uteja kwa Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniweka kwenye mechi ya Azam vs Simba, mimi naamini Simba atashinda dhidi ya Azam.
Mechi inapigwa si Benjamin Mkapa, ni Chamazi.
Mechi inachezwa Chamazi. Yes.
Ni pagumu sana kule.
Si kwa Simba hii. Sio kwa Simba hii.
Na maana Dossa ni kama Simba wanakupa matumaini makubwa sana. Lakini umekumbuka mechi ile ya mwanzo, kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili Ibenge anaingia anafanya mabadiliko.
Mechi ya Azam.
Saaduni ana
Nimekupa utofauti. Kuna Simba ya kina Dennis, wa kina nani? Kina Kibu Dennis, kina Mutale, kina Mukwala. Nimekupa tofauti hiyo. Lakini sasa Simba ina kina Libasse Gueye, ina kina Innocent Yaura, ina kina Noel Loemba, ina Clatous Chota Chama. Si ndio? Ndio pale nikikaa nikifikiria haya majina ya wachezaji, akili yangu inaniambia kabisa Azam wanapasuka zaidi ya goli moja. Yes.
Wana wachezaji bora lakini wana kocha bora Azam.
Tunafahamu Azam ina kina Faisal Salum, kina Pascal Msindo, kina Saduni, mchezaji ambaye amekuwa kiasi kikubwa sana. Tunafahamu wana Kitambala, yes, mshambuliaji mzuri.
Kipte Kitambala bora.
Kuna yule naye mrefu yule nani waliocheza mechi dhidi ya nani ya Yanga yule. Tunaamini. Lakini bado naamini kwenye ari. Yaani tunaweza tukachukua quality waliokuwa nayo Azam na quality waliokuwa nayo Simba tukaweka kwenye kapo moja. Lakini bado naamini ari waliokuwa nayo Simba ndio inakwenda kumpa matokeo dhidi ya Azam. Na ili Singano lichukue. Kama bili nisipolipa mimi ya kwako, basi bili watalipa watu wangu.
Bili ya nini unazungumza?
Simba nashinda dhidi ya Azam.
Dossa?
Simba nashinda dhidi ya Azam.
Mara tatu turudie.
Simba nashinda dhidi ya Azam.
Nahifadhi maneno.
Bili watalipa watu wengine.
Nahifadhi maneno.
Bili watalipa. Na hii bili watalipa kweli. Kwa hiyo relax tu. Hiyo mechi naiona kabisa kwenye jicho langu dogo. Azam wanapoteza dhidi ya Simba.
Hii mechi taarifa nilizozipata za ndani ni kwamba upande wa pili pia wanaitolea macho sana Simba apoteze. Kwa taarifa nilizonazo, sijajua kama zimekufikia.
Hapana, hazijanifikia. Hazijanifikia hizi.
Wanashinikiza, wanaongeza nguvu upande wa pili kuona mnyama anapoteza hii mechi dhidi ya Azam.
Unajua Singano, vipo vilabu nchi hii vina ushirika mzuri sana na vilabu vingine. Vipo vilabu hivi. Yaani huwezi ukaondoa. Mimi naamini Simba na vilabu wanafanya navyo ushirika. Na ndio maana ninapokuja swala la Azam dhidi ya Simba, mimi nakwenda moja kwa moja nakwambia Simba anashinda huu mchezo. Kwa hiyo wewe relax tu.
Ipo nguvu ambayo wanashinikiza kuona mbio za ubingwa unaziona.
Hiyo nguvu ni sawa sana kutwanga maji kwenye kinu. Ari waliokuwa nayo Simba ni ari kubwa sana. Inaweza ikawapa matumaini wakashinda mchezo dhidi ya Azam. Save maneno yangu.
Kwa hiyo licha kusema kwamba Yanga wameweka nguvu ama watahusika kwenye huu mchezo, lakini
Kumbe huyo muhusika ni Yanga.
mhusika
Kumbe huyo muhusika ni Yanga kama unavyosema
ambaye anawekeza nguvu kwenye mechi
wewe kwa majibu, si ndio? Mimi naamini Yanga haiwezi kucheza mchezo mchafu kama huu.
kucheza mechi ya Simba.
Haiwezi. Dhidi ya Azam hawezi.
Kwa hiyo Azam ni underdog kwa Simba.
Yes.
Kwa kila kitu. Sababu mimi siamini kwamba kuna engo Azam anaizidi Simba.
Mchezaji mmoja mmoja wakina Faisal, wakina Kitambala wale tumeangalia, wakina Akaminko katikati, wakina Himid Mao. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ya kwanza walimiliki kweli mali na wakasema kwamba ilikuwa ni Simba tofauti. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja wakina Faisal wanafanya makubwa.
Anza kwenye eneo la beki wa kushoto la Azam na Simba. Simba wana Nickson Kibabage. Nickson Kibabage, Azam wana Pascal Msindo. Wewe kama ni kocha unaondoka na nani?
Sogea sogea huko.
Nenda kwenye eneo la midfield. Azam wana mtu mmoja anaitwa Akaminko. Simba wana mtu mmoja anaitwa Lasan Kante au Yusuf Kagoma. Chukua mmoja hapo, unaondoka na nani?
Wote bora. Ukiangalia Akaminko kazi anaoifanya.
Kwenye ile eneo unaweza kusema nawapendelea sana Simba, lakini ndio uhalisia. Tuache hayo mambo Singano.
Viwanja vinahusishwa kwamba una namna ambavyo kuna zile tabia za ulozi ulozi zinaonekana nje nje hasa unapofika kwenye uwanja wa Chamazi. Ushawahi kukumbuka baadhi ya mechi kwamba kamera ilimnasa mtu akiwa
Tuache hayo mambo Singano.
Unakumbuka lakini vizuri.
Nakumbuka, lakini sio muda wa kuliongelea hilo jambo. Tunazungumzia mechi nani?
Simba.
Simba na Coast, Simba na Azam.
Si ndio hiyo mechi na Azam. Kwa hiyo unakumbuka, lakini kuna mtu alinasa.
Kila kitu nakumbuka. Kwa hiyo mambo tuyaache kwa leo. Next time tutakuja tuyazungumze.
Siku zimekwisha baada ya kuzungumza.
Bado tuna siku ya Jumapili.
Mechi Jumapili.
Mechi Jumapili. Asubuhi tutazungumza, baada ya mechi tutazungumza. Na Mungu akijalia inshallah nitafanya kila namna niwepo uwanjani Chamazi. Usafiri ni mrefu lakini nitajitahidi. Niweke kibubu changu bukubuku mpaka nifike Chamazi.
Tumezungumza hapo kwa upana sana. Ukiangalia table ile ni kama Simba anamsogelea sogelea sasa Young Africans mara baada ya mchezo wa jana. Ni kama mdogo mdogo Simba anapanda hivi.
Kwa namna Simba alivyocheza jana na mechi nyingine za nyuma. Na mimi mpaka leo naamini mpaka sasa ligi ya NBC haijai kupata mechi bora kama mechi ya Simba vs Pamba. Mimi naamini hilo. Kama Simba akiendeleza moto wake huu huu. Singano, mbona uko attention?
Kama Simba
akiendeleza moto wake huu huu ana nafasi ya kuwa bingwa.
bingwa, Turudie kauli.
Kwa sababu ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Na ili waambie watazamaji wako, ikitokea Simba anashinda mechi zote, Simba atakuwa bingwa ligi kuu NBC 25 26, si ndio? Au 26 27?
25 26.
25 26. Lakini najiuliza ni nani anaweza kumdhibiti Simba kwa urahisi msimu huu? Nasema ni mwalimu, sijajua kwa nini. Ni mchezaji ambaye anakosa sana magoli. Sijui. Sijui ni kwa nini. Lakini jana amenikumbusha mambo akina Diego Milito.
Selemani Mwalimu huyu Gomzi?
Amenikumbusha mambo akina Diego Milito.
Ile goli alilofunga.
Forward huyo wa Argentina huyo. Nyinyi hapo bado hamwangalii football.
Huyu lile goli alilofunga jana.
Yes. Ame receive the pass kwa umakini mkubwa ndani ya 18. Mshambuliaji mzembe mzembe huwezi ukafunga pale. Ngoma imetulia kwenye mguu, si ndio? Akamwangalia kipa yuko wapi, na kama angefanya tofauti na vile ile asingefunga lile goli. Kwa mara ya kwanza nimempongeza Selemani Mwalimu jana. Ametuliza vizuri, anamwangalia kipa yuko wapi. Akasema hapana, mimi siwezi kupiga, namsogelea kipa. Kipa kuja jamaa akamchukua kipa afu akaweka hilo goli. Amenifundisha Diego Milito wakati yuko Inter Milan, kocha Jose Mourinho. Barcelona na zidi ya Inter Milan.
Wanasema ndio amefunga goli zuri, lakini ni kama hawaridhishwi hivi na Selemani Mwalimu. Kule kukosa kosa nafasi ndipo ambapo panafanya wana Simba kama wakose imani naye.
Mimi binafsi naamini Selemani Mwalimu ili yawe bora ni lazima viongozi wa Simba, wawekezaji wa Simba, wadau wa Simba wahakikishe wanapata striker wakienda kumpa ushindani ili awe bora. Sio kwamba Selemani Mwalimu ni mbaya, no. Mchezaji yule anacheza national team. Mchezaji yule amepita Morocco, Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukija ukisema Selemani Mwalimu sio bora, lete hoja. Kafikaje Wydad Casablanca? Lete hoja, kafikaje national team? Lete majibu kwa nini Selemani Mwalimu anacheza Simba Sports Club Kama sio bora.
kama sio bora.
Lakini Selemani Mwalimu ana tabia ya kukosa magoli, hatukatai. Na ndio maana mwanzo nikasema ili Selemani Mwalimu awe na umakini wa kutosha ni lazima aletewe mshambuliaji ambaye atakwenda kumpa challenge. Lakini jana sio faa, licha kufunga goli, jana pia amekosa magoli mengi sana. Na hii naamini Sisi kama wadau wa mpira pamoja na wale mashabiki wao wa Simba wenyewe, hili jambo linawaumiza sana kwa Selemani Mwalimu. Yeye mwenyewe mwalimu atakiwa akae akaangalie video, ajue ni nini cha kuwafurahisha wana Simba kuliko yeye vile anavyowafanyia hivi sasa.
Ismail Tule bao la pili ambalo anasema ni offside. Baadhi ya wachambuzi nimeona kama Dominic Salamba alisema ni clear offside goli la Ismail Tule. Umelitazama lile goli. Ni kweli wewe ukiangalia lina viashiria vya offside Dosa? Kwa namna ambavyo
Yani uzuri wa nchi yetu, kila timu ina wachambuzi wake. Uzuri wa nchi yetu, kila timu ina wachambuzi wake na kila wachambuzi wana timu zao. Hatukatai maoni ya Dominic Salamba, lakini tunaweza tukajaji hoja ile ameipelekea kama nani, mtani wa jadi ama kama mchambuzi, sababu no doubt Dominic Salamba ni mwananchi mwenzetu, no doubt, hakuna mtu anafahamu. Na wapo pia wachambuzi wengine ni wanachama wa Simba. Yupo mchambuzi mmoja Farhani ni wa Simba, hadi hauwezi ukakataa ukweli. Lakini je, hii hoja ameitengeneza kwenye mantiki gani? Mantiki ya kama mchambuzi au mantiki kama mtani wa jadi? Tukishapata majibu hapa tutakuja kumwelezea. Lakini mimi naamini marefa waliochezesha jana wameonyesha nidhamu kubwa sana kwenye mchezo wa jana,
haswa kwenye goli la pili.
Mimi naamini tu marefa wameonyesha nidhamu kubwa.
Si ndio nidhamu imeonekana pia kwenye goli
dakika zote. Dakika zote.
kwenye kung'amua goli la pili pia
Nimesema dakika zote marefa wameonyesha nidhamu.
Kwa hiyo kwako si offside.
Kwangu mimi. Sasa kama refa kakubali, haya mimi napingaje? Mimi leo nakuja nasema ile ni offside. Itawasaidia nini? Si ndio? Mimi si mwananchi. Nimekuja kwenye kipaza cha Mtanange, kipaza cha Sanga. Lile sio goli, ni offside, itaninufaisha. Lakini mimi naamini moja ya kamati ambazo ziko macho hivi sasa ni kamati ya masaa 72. Kama lile goli sio goli, kama lile goli kwa madai ya watu wanavyosema ni offside, kamati ya masaa 72 itakuja na majibu. Kamati ya masaa 72 imeshakuja na majibu ya mechi nyingi za Simba na mechi nyingi za Yanga. Kwa hiyo hili tulisubiri mpaka kamati ya masaa 72. Ila mimi naamini waamuzi wa jana wanapaswa kuheshimiwa kwa namna walivyotafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Neo Maema ni mchezaji ambaye si first 11 wa Simba, lakini akiingia ni mchezaji ambaye anafanya makubwa. Man of the match, lakini pia mdau anasema Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema. Mdau DM. Ni kweli Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema kutoka kwa mdau?
Tuheshimu mawazo yake. Tuheshimu mawazo yake.
Lakini
ila na appreciate alichokuwa nacho Neo Maema. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye moja ya klabu kubwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Heshima ya Mamelodi, ubora wa Mamelodi, mataji ya Mamelodi yalipatikana kina Neo Maema wakiwemo ndani yake. Na si kwamba mchezaji alikuwa anakaa benchi, alikuwa anacheza hata kama alikuwa anaingia toka, lakini quality yake ndio imempeleka pale Neo Maema, nani? Mamelodi. Kwa hiyo mimi naamini Neo Maema ni miongoni mwa wachezaji wenye talent kubwa sana. Sitaki kujibu hoja yako kwamba Yanga wanakosa mchezaji kama Neo Maema, sababu mimi naamini Yanga ina mipango yake na Simba ina mipango yake. Si ndio? Yanga kuna wachezaji bora, lakini Simba pia kuna wachezaji bora. Ila lazima uheshimu kiwango cha Neo Maema. Wana Simba wa mwimbi sana. Sijajua kwa nini. Tabia zetu sisi mashabiki tunaamini ili mchezaji aimbwe ni lazima afunge goli. Ili mchezaji aimbwe ni lazima awe ana assist. Binafsi mimi nauelewa mpira kwa kiasi fulani. Moja ya viungo ambao wanapatikana kwenye ligi kuu NBC bora, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la Neo Maema.
Ni kweli Yanga hakuna mtu kama Neo Maema na wanahitaji huduma yake, japokuwa anatokea benchini Simba. Kauli ya mdau hii, wewe kwako ni kweli? Wanakosa
Mdau anataka kutuingiza cha kiki.
Ni kweli Yanga wanakosa mtu kama
Of course, Eneo la namba 10 tuna challenge kidogo hivi sasa tunapitia.
yeah?
Yes, eneo la namba 10.
Mnamhitaji Neo Maema.
No, sio kama tunamhitaji. Tunasema eneo la namba 10. Tuna challenge ya kumkosa mtu kama yule.
Kama Neo Maema.
No, namba 10.
Sawa.
Kwa sababu moja ya kiungo namba 10 ambaye alitubeba kwenye mabega yake, kwenye mgongo wake Ndani ya Yanga alikuwa ni Stephane Aziz Ki Magician. No one. Na mimi binafsi naamini tangu kuondoka kwa Stephane Aziz Ki mpaka leo Yanga tuje kupata namba 10 bora kama Aziz Ki. Wamekuja watu lakini bado hawajamfikia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wewe nenda katengeneze mjadala kati ya Neo Maema na Stephane Aziz Ki. Who is the best?
Neo anakipiga Yanga fresh. Kwako wewe.
Mimi naamini anacheza.
Neo Maema.
Yes, anacheza.
Sawa.